الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tukiendelea kutabaruku na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tumo ndani ya Suratu Nisai, tulisimama jana katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isemayo: innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ila haula'i wala ila haula wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Kumbukumbu yangu inanipa tulisimama katika aya hiyo ambayo ni aya ya 143. Allah Azza wa Jalla, ili tuunganishe na darsa ya leo, akiwa anaorodhesha sifa na tabia za wale wenye kuudhihirisha Uislamu na kuuficha ukafiri ndani ya nafsi zao, anasema: innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiki wanamfanyia hadaa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamcheza shere kwa kule kudhihirisha Uislamu mbele ya Waislamu, lakini kuuficha ukafiri. Wa huwa khadi'uhum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa kutokana na hadaa yao. Wa idha qamu ila sala, na wanaposimama kuielekea sala, wanaposwali, ndiyo maana wa idha qamu ila sala, Wanafiki wanaposwali qamu kusala, wanaswali kwa uvivu uvivu. Yurauna nnasa, wanawaonesha watu, hawaswali kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo maelezo ni tahadhari kwetu sisi tunaofanya ibada ya sala, tuswali kwa ajili ya Allah, tusiswali kwa ajili ima unaona aibu, umri uliokuwa nao tena ushakuwa mtu mzima, wazee wenzako wakikuona hauswali watakuwa wanakushangaa, au unaswali kwa sababu umepewa jukumu la kimsikiti, imamu. Maana tupo maimamu hatuswali, tunaswalisha. Maana kuna kuswalisha na kuswali. Kuswali maana yake muda wa sala ukikufika, popote pale ulipo unawajibika kuswali. Lakini kama kazi yako wewe kuswalisha watu tu, swala zinakupita, umeenda pahala kwenye shughuli, huna habari ya kuswali, ila ukirudi msikitini kwako unaswalisha wewe, maana yake ni mswalishaji, sio mswaliji. Sasa Qur'ani haitutaki kuswalisha, inataka tuswali. Kwa hiyo sifa hizi haziishii kwa wanafiki wa wakati wa Mtume tu, ni sifa inayomgusa kila yule atakayekuwa na sifa kama hii. Akiona mbele za watu kuna hafla, na wanaona hapo pahala pa kuswali, lakini nje ya hapo ana muda wa kuswali. Hiyo ni moja katika alama ya nifaq. Allah anasema wa idha qamu ila sala, na wanaposimama kuielekea sala, wanaposwali, yurauna nnasa, wanawaonesha watu. Na hili wakati mwingine linaingia sana kwa maimamu. Mtu akiswali peke yake, qul wallahu tabatiada, amemaliza. Lakini kama anaswalisha watu, anamaliza maaya tu, watu waone qiraa, wasikilize qiraa. Haya ni makosa. Qiraa unachokirefusha katika sala ya jamaa, basi hata ukiwa peke yako kirefushe, kama lengo lako kupata thawabu ya qiraa. Usisubiri mbele ya watu, usifanye kwa ajili ya watu waone. Wala yadhkuruna Allah, sifa ya wanafiki hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala illa qalila, isipokuwa wanamtaja kidogo. Hana adhkari baada sala. Islamu anatakiwa baada ya sala akae alete nyiradi, istighfari, Allahumma anta salam, Allahumma la mani'a lima ataita, alete sayyid al-istighfar. Anatakiwa msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, alete zile subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, asome ayatul kursi, asome zile muawidhataini, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kama ni salati al-fajr na maghrib, alete la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Hizi zote ni adhkari ambazo zinazotakiwa ziletwe baada ya sala. Allah anasema wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiki hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kidogo sana. Sasa aya inatueleza umuhimu wa adhkar, umuhimu wa kumdhakiri na kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haula mudtaribina mutaraddidina baina alkufri wal iman. Ndio maana ya mudhabdhabina ni watu wenye kuyumbayumba. Wanafiki ni watu wenye kuyumbayumba kati ya kufuru. Baina dhalika maana yake ni baina alkufri wal iman, kwenye ukafiri wamo na kwenye imani wamo. Ndio maana ya mudhabdhabina baina dhalika, ay muttaribina baina alkufri wal iman, ni watu wenye kuyumbayumba kati ya ukafiri na imani. La ila haulai wala ila haula, hawapo kwa Waumini na wala hawapo kwa makafiri. Kwa hizo ni sifa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezieleza ndani ya kitabu chake, kwa maana kwamba sisi wanadamu tupo, baadhi yetu tuna sifa za aina hiyo. Qur'ani kitabu kinachoelezea uhalisia wa maisha ya wanadamu, sio kwamba labda kitabu cha historia ukadhania kwamba tafsiri hii na aya hizi zinawahusu waliopita. Hizi ni sifa ambazo zinazoishi na watu. Wapo watu wenye sifa kama hizi. Waman yudlilillah, na yoyote yule ampotezaye Allah, falan tajida lahu sabila qattu, hautampatia njia ya kumuelekeza na kumuelekeza katika haki. Tulisimama hapo jana. Leo tunaendelea na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imamu anasema thumma hadhara ta'ala almu'minina min muwalati a'da'i ddin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahadharisha waumini kuwafanyia mapenzi maadui wa dini ya Kiislamu. Thumma hadhara ta'ala almu'minina, kisha Allah mtukufu amewahadharisha Waislamu min muwalati a'da'i din, kuwafanyia mapenzi maadui wa dini, kuwa na mapenzi ya dhati na ya ndani na makafiri. Faqala, akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa, msiwafanye makafiri ni wapenzi. La tattakhidhul kafirina awliya, msiwafanye makafiri kuwa ni wapenzi wenu. Siri zenu, mikakati yenu, mambo yenu ya kimaendeleo, mipango yenu ya kidini mnawaeleza. La tattakhidhul kafirina awliya, msiwafanye makafiri kuwa ni wapenzi wenu, min duni almu'minin, kinyume na waumini wenzenu, mukawa munawafadhilisha makafiri na kuwafanya kwamba ndio wapenzi wenu kinyume na Waislamu wenzenu. Allah hapa anachokikataza ni kuwafanya wapenzi wasiokuwa Waislamu, lakini tulisema na ndivyo Qur'ani ilivyo, Uislamu unakubali kumfanyia ihsani asiyekuwa Muislamu, lakini Uislamu haukubali kumfanyia mapenzi. Ihsani inakubalika, asiyekuwa Muislamu amepotea njia na kuuliza, muelekeze, hiyo ni ihsani hiyo. Asiyekuwa Muislamu amekujia ana dhiki, anaomba umsaidie chakula, msaidie, hiyo ni ihsani, ni ubinadamu. Uislamu haujakataza kufanyiana ubinadamu, lakini kinachokatazwa hapo kuwafanya makafiri kuwa ni wapenzi. Hili Mwenyezi Mungu amekataza. Imamu anasema la tatruku muwalata almu'minin, musiache kuwafanyia mapenzi waumini, watu walul kufara au watu walul kafara, na mkawafanyia mapenzi makafiri almujrimina, waliokuwa waovu. Kafiri haamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, ni mpinzani wa dini ya Kiislamu, ni adui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Qur'an. Vipi wewe umfanyie mapenzi na unaacha kumfanyia mapenzi yule aliyekuwa Muislamu mwenzako ambaye si adui wa Allah, si adui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala si adui wa Qur'an? Kwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhul kafirina awliya, msiwafanye makafiri kuwa ni wapenzi wenu, min duni almu'minin, kinyume na waumini. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, aturiduna, hivi mwataka nyinyi, an taj'alu lillahi, kumjaalia Allah subhanahu wa ta'ala, alaykum, dhidi yenu, sultana mubina, hoja iliyokuwa kubwa. Tendo lenu la kuwafanya makafiri ni wapenzi, maana yake munampa hoja kubwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kuwahojini, kwa nini muliwafanyia mapenzi makafiri? Hiyo ndio maana ya aturiduna an taj'alu lillah, hivi mwataka nyinyi kumjaalia na kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala alaikum, dhidi yenu, sultana mubina, hoja iliyo wazi. Imam anafasiri anasema, aturiduna an taj'alu lillahi hujjatan baligha, hivi mwataka kumpa Allah subhanahu wa ta'ala hoja kubwa, alaikum, dhidi yenu, annakum munafiqun, kwamba nyinyi ni wanafiki, si waislamu wa kweli. Kitendo cha kuwatawalisha wasiokuwa waislamu na kuwafanyia mapenzi wasiokuwa waislamu, maana yake mnampa hoja Allah kwamba nyinyi si waumini wa kweli, ni wanafiki. Ndiyo maana ya Allah kusema aturiduna an taj'alu lillah, mwataka kumjaalia Allah subhanahu wa ta'ala alaikum, dhidi yenu, sultana mubina, hoja ya wazi inayoonesha kwamba nyinyi ni wanafiki. Kwa sababu muumini wa kweli hawezi akamtawalisha asiyekuwa Muislamu. Muumini wa kweli hawezi akawa na mapenzi ya ndani na asiyekuwa Muislamu. Hiyo ni sifa ya wanafiki, na ndiyo maana Allah azza wa jalla akasema na kuuliza uulizaji wa kulaumu, aturiduna an taj'alu lillahi alaikum, hivi mwataka kumjaalia Allah subhanahu wa ta'ala dhidi yenu sultana mubina, hoja kubwa, hoja ya wazi kwamba nyinyi ni wanafiki, si waislamu wa kweli. Innal munafiqin, hakika wanafiki. Innal munafiqin, hakika wanafiki, fi darki al-asfali minan nar, watakuwa katika tabaka ya chini kabisa ndani ya moto. Dark ni tabaka, ngazi, daraja la chini. Na hiyo ni taarifa tunayopewa sisi ili tujue kwamba madhara ya unafiki ni mabaya. Innal munafiqin, hakika wanafiki, wenye kuudhihirisha Uislamu na kuuficha ukafiri, wale wenye dhul wajhaini, wenye nyuso mbili. Anakuijia wewe na maneno mazuri, lakini akiondoka kwako anakusema vibaya kwa watu wengine. Huyo ni dhul wajhaini, mwenye nyuso mbili. Akija kwako anakuonesha mwema, lakini akienda kwa watu wengine anakutangaza ubaya. Hii ndiyo alama za wanafiki. Kwa hiyo Allah anasema innal munafiqin, hakika wanafiki, fi darkil asfali, watakuwa ndani ya daraja ya chini mno. Al-asfal ni ismu mubalagha, watakuwa katika daraja ya chini mno, minan nar, katika moto. Kwa maana wao na makafiri wataanza kutangulia wao, alafu makafiri watafuata.
Na hii yote ni kuonesha kwamba unafiki ni mbaya zaidi kuliko ukafiri. Neno ad-darki al-asfal, imamu anasema fi tabaqati allati fi qa'ri jahannam, fi tabaqati allati, watakuwa katika tabaka ambalo fi qa'ri jahannama, litakalokuwa kwenye kina na mkondo wa moto wa jahannam. Qa'ri ni kina cha chini kabisa, ndo maana ya qa'ri. Wahia, na hiyo daraja ya chini hiyo, wahia, na moto wa jahannam, sab'u tabaqatin, una tabaka saba, kama ilivyokuwa pepo zipo saba, na vile vile moto una matabaka saba. Sasa wanafiki siku ya Kiyama, adhana Allahu min dhalik, watakuwa katika tabaka ya chini kabisa. Walan tajida lahum nasira, walan tajida lahum nasira qattu, hawatampata wa kumtetea, wa kuwatetea, hawatampata wa kuwanusuru. Walan tajida lahum nasira qattu, hawatampata wa kuwanusuru wala kuwatetea na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan tajida lahum, na hawatapata hawa wanafiki nasira, wa kuwatetea siku ya Kiyama. Ay lan tajida lihaulai almunafiqin, hawatampata hawa wanafiki nasiran, hawatampata mtetezi, yansuruhum min adhabillah, atakayewanusuru na kuwatetea kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea kusema illa alladhina tabu, hiyo ni istithna, anawavua wale wanafiki watakaotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hao hawatopata adhabu. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliorejea kwa Allah, walioleta tauba baada ya unafiki. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao waliotubu na kuacha unafiki. Wa aslahu, na wakayarekebisha matendo yao na nia zao mbaya. Wa atasamu billah, na wakashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake. Hiyo ndio maana illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billah, isipokuwa wale wanafiki waliorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha unafiki wao. Wa aslahu ay aslahu a'malahum, wakayarekebisha matendo yao, wa niyatihim, na nia zao. Badala ya kuudhuru Uislamu sasa wakawa na nia njema juu ya Uislamu. Wa atasamu billah, na wakashikamana na Qur'ani, ay tamassaku bikitabillah, wakashikamana na kitabu cha Allah kwa kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani. Wa dinihi, wakashikamana na dini ya Allah. Wa akhlasu dinahum lillah, na wakayatakasa. Wa akhlasu dinahum, na wakaitakasa dini yao lillahi, kwa ajili ya Allah tu. Imamu anasema lam yabtaghu biamalihim Na wakawa hawataki kwa utendaji wao na ufanyaji wao wa amali zao illa wajha Allah, isipokuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya wa akhlasu dinahum lillah, wakaitakasa dini yao kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Allah anataka kusema mtu anaweza akawa muovu, lakini akitubia akarekebisha mahusiano yake na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mtu huyo anamsamehe. Ndio maana illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa wale wanafiki waliotubia na wakaacha unafiki, wa aslahu a'malahum, wakayarekebisha matendo yao, wa niyatihim, na zile nia zao mbaya, wa'tasamu billahi ay wa'tasamu ay tamassaku bikitabillah, wakashikamana na kitabu cha Allah. Kushikamana na Mungu, Mungu haonekani. Kushikamana na Mungu maana yake ni kushikamana na mafundisho yake Allah tabaraka wa taala. Wa'tasamu billah ay tamassaku bikitabillahi wa dinihi, wakashikamana na kitabu cha Allah na dini yake. Wa akhlasu dinahum lillah, na wakamtakasia Allah dini yao, wakayafanya matendo yao kwa ajili ya Allah. Allah anasema faulaika, hao ambao awali walikuwa ni wanafiki, wakaleta tauba, wakarekebisha amali zao, wakashikamana na Qur'ani na dini ya Allah, wakamtakasia Allah dini yake. Hiyo ndio faulaika, hao ma'al mu'minin, watakuwa pamoja na waumini. Kwa hiyo mtu muovu alikuwa muasi, mlevi, mzinifu, hafai, anapotubia yeye na waumini anakuwa ni sawa sawa tu, sababu Qur'ani ndivyo inavyosema, faulaika ma'al mu'minin. Walikuwa watu waovu, mtu alikuwa mlevi miaka 10, 20, 30, 50, lakini akaja akarudi kwa Allah azza wa jalla. Allah mtu huyo anamuweka katika kundi la waumini. Attaibu minadhambi kaman la dhanba lah, yoyote yule mwenye kutubia kutokana na makosa aliyomfanyia Allah, akishatubia anakuwa sawa sawa na yule asiyekuwa na makosa. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala hapa anamuunganisha na kundi la waumini, ijapokuwa nyuma huko kuna mambo aliyafanya mabaya sana, tena wakati mwingine wa kuyadhuru na kuudhuru Muislamu na Waislamu. Faulaika ma'al mu'minin, hao watakuwa pamoja na waumini. Imamu anasema fi zumratihim yawmal qiyama, watakuwa katika kundi la waumini siku ya Kiyama. Si hivyo tu, wasaufa yuti llahu almu'minin, na Allah atakuja wapa waumini. Wasaufa yuti llahu almu'minin, na Allah atakuja wapa waumini ajran adhima, malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa hata huyu naye aliyekuwa mnafiki akaja akatubu, atakuwa ni katika jumla ya wale watakaopewa malipo makubwa siku ya Kiyama, kwa sababu na yeye ameshajiunga katika kundi la waumini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe pamoja na waumini, kuwa katika kundi la waumini. Faulaika ma'al mu'minin, hao watakuwa katika kundi la waumini, ay fi zumratihim, watakuwa katika kundi la waumini yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wasaufa yu'ti llahu, Allah atakuja wapa almu'minina, waumini, ajran adhima, malipo makubwa. Ay yu'tihim al-ajra al-kabira, Allah atawapa waumini malipo makubwa fil akhira, akhira. Wa huwa, na hayo malipo makubwa, aljanna, ni pepo. Hakuna malipo makubwa siku ya Kiyama zaidi ya kuipata pepo ya Allah. Hayo ndiyo malipo yaliyokuwa makubwa.
Yaf'alu Allahu bi'adhabikum, Mwenyezi Mungu anatuuliza ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum, Allah atafaidika nini na kuadhibuni nyinyi? Hii ina maana kwa nini Allah asiwasameheni? Kwa sababu kuadhibuni kwenu hafaidiki na kitu. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum, Allah subhanahu wa ta'ala nini atachofaidika nacho kwa kuadhibuni nyinyi? In shakartum wa amantum, kama mtamshukuru Allah na mkaamini, kitu adhabu hakuna. Haadhibiwi mtu akiwa ni muumini, haadhibiwi mtu ikiwa anazishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizompa, na neema kubwa ni Uislamu, na kushukuru kwake katika Uislamu ni kuutumia na kuufanyia kazi Uislamu. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum, nini atachofaidika Allah kwa kuwapeni adhabu? In shakartum wa amantum, ikiwa mtamshukuru Allah na kumwamini. Jawabu sharti hapo limeondolewa. In shakartum wa amantum, kama mtamshukuru Allah na kumwamini hamtoadhibiwa. Jibu lake ma yafalu Allahu bi'adhabikum, Imamu anasema ayu manfaatin lahu subhanahu fi adhabikum, manfaa gani Allah anayoyapata katika kuwaadhibuni nyinyi? Na ndio maana sheria ikaruhusu ikitokezea mtu kamuua mtu ndugu yake, yule muuaji ni bora umsamehe na uchukue dia kuliko na yeye ukakubali auawe, kwa sababu akiuawa wewe hunufaiki chochote na mauaji yake. Lakini ni bora ukachukua dia, ukachukua ngamia zako 100 naye ukamsamehe, unafaidika kwa kupata thawabu. Lakini ukimfanyia kisasi na yeye akauawa, huna ulichofaidika kwa mauaji ya huyo mtu aliyeuawa. Wakati kama utamsamehe utapata thawabu, na thawabu ni mtaji, mtaji ambao siku ya Kiyama utakaokusaidia. Na ndio maana hata Muislamu hatakiwi kupuuza mambo ya ibada za sunna, kwa sababu katika ibada hizi kuna thawabu, na thawabu ni mtaji utakaokuja kukusaidia siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza kwa kushangaa, ma yafalu Allahu bi'adhabikum, nini atachofaidika Allah kwa kuwapeni adhabu? Kwa sura nyingine, kwa nini Allah awapeni adhabu? In shakartum wa amantum, ikiwa mtamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kana Allahu shakiran alima, Allah amekuwa ni mwenye kushukuru kwa yule mwenye kumtii katika waja wake, lakini pia ni alima, ni mjuzi kwa yale wayafanyayo waja wake. Ay shakiran li ta'ati al-ibad, Allah ni mwenye kushukuru kwa taa ya waja, ma'a ghinahu anhum, pamoja na kutokuwa na haja na ibada zao. Mungu sisi anatuambia tuswali, tufunge, tutoe zaka, lakini Mwenyezi Mungu ibada zote hizi hana haja nazo, hanufaiki nazo kwa chochote. Unaposwali Mungu hapati kitu katika swala yako, wala uungu wake hauongezeki kwa sababu ya wewe kuswali. Na ukiacha kuswali kwa Mwenyezi Mungu ufalme wake haupungui hata tone moja, bali ibada ya sala inakutengeneza wewe. Muda wote unakuwa ni mtu tahara, uso una nuru, msafi. Ukifunga fadhila za funga zarejea kwako, ukitoa sadaka, ukatoa zaka, ibada zote hizi manufaa yake yanarudi kwako wewe mwenyewe uliyefanya. Jamii itakupenda, jamii itakusikiliza. Kwa hiyo ibada hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanufaiki na chochote katika sala zetu. Na ndio maana kule katika Qur'ani, katika ibada ya kuchinja, mahujaji wanapoenda kuchinja, Allah anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu hazimfikii damu za wale wanyama mnaochinja, wala nyama haimfikii Allah. Yeye anachokitaka ni ule uchamungu wenu tu, ule utiifu wenu tu basi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yafalu Allahu bi'adhabikum, nini atachofaidika nacho Allah kwa kuwapeni adhabu nyinyi? In shakartum wa amantum, ikiwa mtamshukuru Allah na kumwamini Allah. Wa kana Allah, na amekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala shakiran alima, ay shakiran li ta'ati al-ibad. Allah amekuwa ni mwenye kushukuru kwa ule utiifu wa waja wake, ma'a ghinahu anhum, pamoja na kuwa hana haja na hiyo ibada zao. Yu'ti ala al-amali al-qalil, ili kujua Mwenyezi Mungu hana shida. Yu'ti ala al-amali al-qalil, Allah anatoa kwa amali ndogo athawab al-jazil, thawabu nyingi. Wewe unafanya kitu kidogo sana, lakini malipo yake ni makubwa. Kiswali salati dhuhuri azizidi dakika 5, lakini unapata thawabu 10. Malipo ni makubwa kuliko amali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu samian alima. Hii ni juzu ya 6. La yuhibbu ni juzu ya 6. Juzu ya kwanza Alif Lam, juzu ya pili Sayaqulu, juzu ya tatu Tilka Rusul, juzu ya nne Lan tanalu albirra, juzu ya tano Wal muhsanati ambayo imemalizika. Hii la yuhibbu Allahu ni juzu ya 6 ambayo tunaanza hivi sasa. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim. La yuhibbu Allah, Allah hapendi aljahra bis-su'i, kuyadhihirisha mambo mabaya mabaya. Yale yote aliyosema kule nyuma, habari za wanafiki ni mambo mabaya. Mungu hapendi kuyasimulia yale. Illa man dhulim, isipokuwa kwa aliyedhulumiwa. Allah amedhulumiwa na wanafiki. Wao wameumbwa na Allah, lakini matendo wanayoyafanya ya kumkosea adabu Allah, ndiyo maana akawazungumza kule nyuma. Hii ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i, Allah hapendi kudhihirishwa mabaya. Usidhihirishe mabaya ya mtu. Usiwe na tabia kukaa kuzungumza mabaya ya watu, illa man dhulim, isipokuwa mtu aliyedhulumiwa. Naam, atasema bwana fulani kaniibia, fulani mimi kanidhulumu, fulani tulikuwa na ushirika wa biashara akaamua kunidhulumu pesa yangu. Huyu kadhulumiwa, inakubalika. Atakayoyasema haya yanakubalika kuyadhihirisha, ijapokuwa si mazuri, lakini kwa sababu kadhulumiwa, akisema si tatizo. Na ndio maana ikaja illa man dhulim, isipokuwa aliyedhulumiwa. Lakini maana nyingine, haitakiwi kumwombea mtu dua baya, lakini aliyekudhulumu na utamshtakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alipotumwa kwenda Yaman kuwalingania watu Uislamu na baadaye kuwataka watoe zaka, akusanye zaka kutoka kwa matajiri wao azirudishe kwa mafakiri wao. Mwisho aliambiwa wattaqi da'watal madhlum, ogopa dua la mwenye kudhulumiwa. Kwa lugha nyingine, usidhulumu watu huko. Ukidhulumu watakuombea dua, na dua la aliyedhulumiwa ni baya, linadhuru. Sasa aya Allah Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli, Allah hapendi kudhihirisha mabaya katika kauli illa man dhulim, isipokuwa yule aliyedhulumiwa. Ay la yuhibbu Allahu al-fuhsha fil qawli, Allah hapendi maneno machafu. Wal idha'i bil lisani, na Allah hapendi kuleta kero kwa ulimi. Illa almadhlumu, isipokuwa aliyedhulumiwa. Fa innahu yubahu lahu, kwa aliyedhulumiwa inaruhusiwa an yajhara biduai ala dhalimihi, kudhihirisha dua, kumwombea dua baya yule aliyemdhulumu. Kakunyang'anya mtu shamba lako, kakunyang'anya mtu kiwanja chako, kenda mahakamani, kafanya hila, katoa rushwa, umedhulumiwa. Hapa unaruhusiwa kumwombea dua baya. Ndio maana ya Qur'ani, illa man dhulim. Na ndio maana Bwana Mtume akasema wattaqi da'watal madhlum, ogopa sana dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kwa hiyo imamu akifasiri aya hii anasema la yuhibbu Allahu al-fuhsha fil qawli, Mwenyezi Mungu hapendi maneno machafu. Wal idha'i bil lisani, na Allah hapendi kuleta kero kwa kutumia ulimi. Ulimi wako chunga sana, usiwe sababu ya kukera watu. Illa almadhlum, isipokuwa aliyedhulumiwa. Fa innahu yubahu lahu, aliyedhulumiwa bwana inaruhusiwa kuleta maneno mabaya na kuutumia ulimi wake kuelezea dhulma aliyofanyiwa. Yeye anaruhusiwa biduai, kwa kumwombea dua, ala dhalimihi, dhidi ya yule aliyemdhulumu. Kuna biduai lahu na kuna biduai ala. Ukisema biduai ala dhalimihi, maana kumlaani. Duau lahu ni kumwombea mtu kheri, duau alaihi ni kumlaani. Hatusemi la'natullahi lahu, tunasema la'natullahi alaihi, maanake unamlaani. Lakini imamu anaendelea kusema wa an yadhkurahu bima fihi, pia anaruhusiwa aliyedhulumiwa kumweleza huyo aliyedhulumu minasui, maneno mabaya. Imamu Abdullah ibn Abbas anasema almaana, maana ni kwamba la yuhibbu Allahu an yad'u ahadun ala ahadin, hapendi Allah mtu yoyote yule kumwombea dua baya mtu mwingine, illa an yakuna madhluma, isipokuwa kama atakuwa kadhulumiwa. Tunakatazwa kulaaniana, kuombeana madua mabaya, lakini Allah ameruhusu kumwombea na kumlaani aliyekudhulumu. Na kukudhulumu hapa sio kwa kudhania, uwe na uhakika kwamba fulani kanidhulumu, kadai nyumba sio yake, kadai yake, kanipeleka mahakamani mpaka kashinda kwa rushwa na dhulma, mpaka kapelekea wewe na familia yako sasa pakulala hamuna. Unaruhusiwa kumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ikiwa kweli mimi yule bwana haki ni yake aitumie, lakini kama si yake, wewe unajua nini cha kufanya. Sheria inamruhusu aliyedhulumiwa, kwa sababu aliyedhulumiwa kaonewa, na aliyeonewa lazima Uislamu na sheria imtetee na imsaidie. Wa kana Allah, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala samia, ni mwenye kulisikia dua la aliyedhulumiwa. Hayo maneno yanamalizikia kutokana na jumla mwanzo ilivyoanza. Wa kana Allah, na hakuacha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala samian, ni msikivu, aliman, ni mjuzi.
Imamu anafasiri samian liduai lmadhlumi, Allah ni msikivu kulisikia dua la aliyedhulumiwa. Aliman bidhalimi, anamjua dhalim. Hiyo ndio maana wakana Allahu samian alima, ay samian biduai lmadhlum, Allah analisikia dua la mwenye kudhulumiwa. Aliman bidhalim, anamjua dhalim. Ndio maana sheria inakataza sana mtu ukidhulumiwa, hasa kama vile watoto wako wanakufanyia matendo yenyewe, yale matendo yanaonyesha kabisa kwamba hawa wananidhulumu kwa namna nilivyowalea, namna nilivyopambana, wanafanya matendo yasiyostahiki kwangu. Ukiomba dua imewadhuru, kwa sababu umedhulumiwa. Sasa kama mzazi, unatakiwa uwe na subira, sio tu utawaharibu. Na wanasema shina likiharibika na tawi linaharibika. Akiharibika mtoto kwa dua lako, na wajukuu zako wataharibika. Kwa hiyo tunakatazwa sana. Allah anaendelea kusema in tubdu khaira, endapo mtadhihirisha enyi watu amali ya kheri. In tubdu khaira, kama mtadhihirisha amali ya kheri, au tukhfuhu, au mkaificha, au yafu an su'in, au mkasamehe kutokana na ule ubaya muliofanyiwa. Fa inna Allaha kana ghafuran, fa inna Allaha kana afuwan qadira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye uwezo mkubwa sana katika kusamehe, tena ni mwenye uwezo. In tubdu khairan, imamu anasema in adhhartum ayuha nnasu amala alkhair, ikiwa mutadhihirisha enyi watu matendo ya kheri, au akhfaitumuhu, au mukaificha kheri, au afaitum amman asaa ilaikum, au mukamsamehe yule aliyewafanyieni ubaya. Fa inna Allaha kana afuwan, hakika Allah amekuwa ni mwenye kusamehe, qadira, mwenye uwezo. Hapa maelezo haya yanataka kusema kwamba ukifanyiwa dhulma ama ubaya, samehe, samehe, kwa sababu fa inna Allaha afuwan qadira, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kwa nini wewe ushindwe kusamehe? Lakini Allah ni qadira, Mungu ana uwezo wa kukuadhibu wewe, wakati wewe inawezekana mtu akufanyia dhulma na ukashindwa kumfanyia lolote. Sasa ikiwa mwenye uwezo wa kuadhibu anakusamehe, vipi wewe usimsamehe mwingine? Hiyo ndio maana Allah anasema in tubdu khaira, endapo mtadhihirisha matendo ya kheri. In adhhartum ayuha nnasu, kama mtadhihirisha enyi watu amala alkhair, matendo ya kheri, au akhfaitumuhu, au kheri mukaificha mkaifanya kimya kimya, au afaitum, au mukamsamehe, amman asaa ilaikum, yule aliyewafanyieni ubaya. Fa inna Allaha kana afuwan qadira, ay kana mubalighan fil afwi, hakika Allah amekuwa ni mwenye kuzidi mno katika msamehe, anasamehe mno. Maa kamali qudratihi, pamoja na ukamilifu wa uwezo wake. Mungu anaweza kukuadhibu lakini anasamehe. Mara ngapi tunamuasi Allah, anatusamehe. Anaweza akatuadhibu wakati ule ule wa maasi. Fa inna Allaha kana afuwan qadira, ay mubalighan fil afwi, Allah amezidi mno katika kusamehe. Maa kamali qudratihi, pamoja na ukamilifu wake wa uwezo wake, ala almuakhadha, wa kuadhibu.
Uwezo wa kuadhibu anao, lakini anasamehe. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri anasema rahmatullahi alayhi, ya'fu 'anil jani, Allah anawasamehe wale wenye kufanya makosa ya jinai waovu, ma'a qudratihi ala intiqami, pamoja na uwezo wake wa kuwatesa. Fa alaikum an taqtadu bi sunnati llahi ta'ala, basi na nyinyi wanadamu mnatakiwa muige utaratibu wa Allah, muwe na tabia ya kusamehe pale mnapokosewa, kama Allah anapokosea, anavyokusamehe wewe na makosa yako unayomkosea usiku na mchana, basi na wewe msamehe huyo aliyekukosea. Hapa imamu anasema hatha ta'ala ala al-afwi, Allah amehimiza hapa kuwa na tabia ya kusamehe. Wa ashara, na akaashiria Allah ila annahu afuwun, kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe, maa qudratihi, pamoja na uwezo wake wa kutokusamehe. Fakaifa la taafuna, vipi nyinyi wanadamu hamsamehe? Maa dhaafikum, pamoja na udhaifu mliokuwa nao, wa ajzikum, na kushindwa kwenu. Sameheni na nyinyi, wasameheni wale waliowakoseeni. Kuna bwana mmoja aliniambia kuna siku alikuwa anaendesha pikipiki, hajavaa element, alivaa kofia ile element, na abiria wake vile vile hana kofia. Trafiki wakamsimamisha. Kosa la kwanza hajavaa kofia, kosa la pili viatu hajavaa na kutumbukiza, kosa la tatu leseni hana. Yule bwana alikuwa na ujasiri, akawaambia, nyinyi mmenikamata kwa makosa matatu, mimi niwaulize nyinyi, alfajiri umeswali wewe? Sijaswali. Kosa la kwanza mwanangu kwenye maombi. Sasa hivi ni saa 11 hii, adhuhuri umeswali? Trafiki hujaswali. Alasiri. Sasa wewe maswala tatu hujaswali, Allah anakusamehe vipi? Mimi kwa sababu tu ya viatu sijavaa kwa kutumbukiza usinisamehe? Akamtisha, nitakuombeni dua kwa sababu ustadhi kidogo. Basi wakamuitisha trafiki aliyochukua funguo, akapewa funguo akaondoka. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa awe na sifa ya kusamehe, ili na Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atusamehe makosa yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutuadhibu kwa yale tunayomkosea laila wa nahara. Na ndio maana kuna aya inasema Mwenyezi Mungu anasema laiti kama, maana yake kama ingelikuwa Mwenyezi Mungu aadhibu kila kosa tunalomkosea, basi katika hii ardhi hakuna mtu aliyesalimika, asingelimwacha mtu yoyote katika hii ardhi. Lakini msamaha wake ndio unaotufanya tunaendelea kubaki katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in tubdu khaira, ikiwa mtadhihirisha amali ya kheri, au tukhfuhu, au mukaificha, au ta'fu an su'in, au mukamsamehe yule aliyewakoseeni, fa inna Allaha kana afuwan qadira, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwingi wa kusamehe tena mwenye uwezo wa kuadhibu. Insha Allah tusimame hapa ili tuje kuanza innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Insha Allah itakuwa darsa ya siku itakayo.